Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Hivi ndivyo ambavyo kikosi cha Yanga kimechukua ubingwa katika dimba la Mkapa mbele ya Simba Sports Club, ubingwa wa ngao ya jamii msimu wa 2021 2022. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ipo Asha Kabuga.
Yes, ni ushindi huu ambao umeupata Yanga, na ukitazama viongozi wote wapo katika shangwe kabisa baada ya kupata ushindi huu na kuchukua taji la ngao ya jamii, ikiwa ni mara ya 6 Yanga kushinda kombe hili na Simba akiwa ameshinda mara 6 pia. Ni shangwe tupu kwa wananchi baada ya mapambano makubwa katika mchezo wa kwanza wa siku ya mwananchi wakapoteza, lakini yes, ni ushindi huu ambao umeupata Yanga, na ukitazama viongozi wote wapo katika shangwe kabisa baada ya kupata ushindi huu na kuchukua taji la ngao ya jamii, ikiwa ni mara ya 6 Yanga kushinda kombe hili na Simba akiwa ameshinda mara 6 pia. Ni shangwe tupu kwa wananchi baada ya mapambano makubwa katika mchezo wa kwanza wa siku ya mwananchi wakapoteza.
Yanga tushamaliza, hamwezi kucheza na sisi oyo.
Ndugu yangu.
Yes.
Mechi imemalizika, mnampiga mtani wenu leo.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema.
Kikubwa zaidi ni shukuru benchi la ufundi, nimshukuru Nabi. Ni kikweli mimi niseme ukweli, Nabi ni professional, Nabi ni coach mzuri. Haya maneno tunazungumza na maneno hatuzungumzi sisi wana Yanga, wanazungumza ni watani zetu wa pembezoni, ili kutoa kwenye stress za mchezo, ili kutoa stress ambazo ligi kuu inapoendelea. Sisi hata tusema eti Nabi mbovu, hapana, haiwezekani. Hawa wanazungumza ni watani zetu wa pembeni. Kiukweli mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Nabi. Kiukweli Yanga mchezo ambao unaucheza huu ndio mchezo ambao utakanipa mafanikio mbeleni, ambapo ligi kuu Tanzania bara na ambapo michezo mingine ambayo itakaendelea. Kikweli Nabi namshukuru sana na Mwenyezi Mungu amwezeshe awe vizuri zaidi na amwezeshe kila jambo ambalo mbele yake yeye awezeshe awe juu yake zaidi. Kikweli Nabi namshukuru sana. Sikutegemea, yani sikutegemea kikweli. Yani aisee jamani. Yani nashindwa hata kuongea kwa sababu chozi linamwagika. Sababu jamaa aliongea sana maneno mengi. Unajua maneno uponza kichwa. Huwezi kusema kwamba eti Yanga, Yanga gani? Sisi ndo Simba. Eti tumetoa pale wachezaji wawili tu. Tumemtoa yule sijui nani yule Konde Boy, tukamtoa na unani sijui Clatous Chota Miquissone, si ndio Konde Boy, si ndio Miquissone na nani na Uchama, kwamba eti hawa tumemleta Banda ndo nani? Sisi Banda, sisi wazamu tunasema Banda aka mbeba mizigo. Yaani Banda aka mbeba mizigo. Umeelewa? Kwa sisi Wazalamu tunasema Mali kafira bimwe. Sawa, yule sio mchezaji. Wachezaji ambao wenye style ndio wako Yanga sasa hivi. Sawa, wachezaji hivi Yanga na jamani, hivi jamani, hii ni Yanga au Barcelona au Yanga ipi?
Hii sema Brazil. Sema hii Brazil.
Brazil eh?
Brazil imerudi Tanzania.
Zaidi ya Brazil. Kwa kweli mimi kikweli engineer namshukuru sana. Mwenyezi Mungu anapokwenda basi yani kitendo ambacho anachotoka mguu Mwenyezi Mungu tayari kashanitangulia zaidi yake. Kikweli kanisaidia wachezaji ambao nawahitaji mimi.
Njoo mtani, njoo mtani.
Kikweli mimi nisema ukweli, yani Simba mwaka huu atateseka sana.
Njoo mtani, njoo mtani.
Anateseka sana.
Njoo mtani, njoo mtani, njoo mtani.
Sana.
Sema ubingwa mwaka huu Simba habebi.
Akibeba, mimi nakwambia akibeba, yani Simba akichukua ubingwa msimu huu, yani mimi Yanga naaga bye bye, sitoshangilia tena Yanga.
Unaaga.
Naaga bye bye.
Ali, Ali, Ali.
Hii tunaihifadhi ndugu yangu.
Ali.
Simba akichukua ubingwa 2021, ugae na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mama yangu mzazi anaitwa Zainabu amekufa mwaka 1993. Simba 93, 94. Simba akichukua ubingwa sitoshangilia tena Yanga.
Sawa.
2021.
Kwa hiyo hii tuitunze hii.
Itunze na yake vizuri.
Ali.
Mwaka wake ndio huu. Hii ndio dosari yake tayari kashaingia.
Ali.
Kusema ukapiga TP Mazembe. Sawa. Mchezaji wao anaitwa nani? Mavumbi si nini? Ndani?
Simba akichukua ubingwa
Nasemaje? Sitoshangilia tena Yanga.
unaachana nayo kabisa.
Naachana naye kabisa.
Tunaendea timu gani?
Ali, Ali, Ali.
Tunaenda timu gani?
Nakaa nyumbani kwangu.
Ali, Ali.
Timu ziko nyingi Simba.
Mpinzani wako huyu hapa anataka kuongea na wewe sasa.
Nani? Yaani nani?
Unafanya kama Manara alivyofanya.
Yaani nimekaa tu. Hapana. Nakaa nyumbani kwangu tu. Namsaidia mke wangu kupika.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.